عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنة نبيه كالقمر إذا تلاها، فمن تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسل بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أمركم الله تعالى ذو الجلال والإكرام حيث قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. Ndugu zangu katika iman, kwanza ni wajibu kila Muislamu kabla hajaanza lolote awe ni mwenye kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Mola ambaye aliyekuumba akakupa na riziki, akakupa na afya na neema ya Uislamu na neema ya kuwa ni raia katika ummati Muhammad. Basi ni wajibu kwa kila Muislamu aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah, na ni wajibu kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi chetu Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu leo ingelikuwa si mtume tusingekuweko hapa, tukawa twaadhini, tukiswali, tunasoma Qur'ani, tunaleta adhkari. Haya yote ni katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, najihusia nafsi yangu kwanza na nafsi zenu nyinyi ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah, na ni wajibu nijianze mimi mwenyewe nilopanda juu ya mimbar, sehemu ambayo ilikuwa ikitumiwa na Bwana Mtume Muhammad. Lazima nimche Mungu mimi kwanza, alafu niwahusie na nyinyi katika jambo la kumcha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Nyinyi walimu na wanazuoni munaamrisha watu wayatende mema na kumcha Mwenyezi Mungu. Nyinyi walimu na wanazuoni nafsi zenu mumeziweka nyuma, na nyinyi ndio mnaoona baya na zuri na mnasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Ni wajibu nianze mimi alafu niwahusie na nyinyi katika jambo la kumcha Allah, na Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. Inwan ya khutba ya leo tutazungumzia dhulma na madhara yake. Ni nini dhulma na ni yapi madhara ya dhulma? Dhulma ni kula haki ambayo sio haki yako, kula kitu ambacho sio haki yako.
Tatu. Dhulma ya kwanza ambayo ni mbaya zaidi ni dhulma ya shirki. Mwanadamu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuabudu kitu ambacho kwamba ni kando na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa umefanya dhulma kubwa na umemdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Luqman katika Qur'ani akimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqman akimpa mwanawe wasia akamwambia, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu shirki, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa mfano wewe mwanadamu, wewe mke ukamtongoza, ukamlipia mahari, ukaisimamia harusi, ukafanya na fanicha na watu wakala karamu. Mke badala kupekwa nyumbani, akawa ile huduma ya nyumbani chumbani anaitoa kumpa mwanamume mwingine. Utakubali kwa akili yako? Hauwezi kukubali, kwa sababu huduma yapasa mwanamke akuhudumie wewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu khalaqaka fasawaka faadalak, amekuumba, amekupa sura nzuri, akakupa na akili, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa afya na uwezo, anakuruzuku, wapata usingizi wako mzuri. Yote haya Mwenyezi Mungu amekufanyia, ataka kulipwa kwa ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo lao nimewaumba kwa ajili wapate kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, kwao wao hatutaki riziki wala watulishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Asa Mwenyezi Mungu ikiwa amekuumba na anakuruzuku na amekupa kila kitu, jaza yake anataka wewe umfanyie ibada. Asa ibada hii ukiacha ukiabudu sanamu, ibada hii ukiacha ukimwabudu Yesu, ibada hii ukiacha ukiabudu Freemason majini, ibada hii ukiacha ukiabudu jua, itakuwa umefanya shirki na umemdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala haki yake kuitekeleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba nafsi alituuliza suala, alastu birabbikum, jamani, mimi si ni Mola wenu? Nafsi zikatamka kumjibu Allah, zikasema bala, kwa nini? Wewe ni Mola wetu na tumeshuhudia kwamba wewe ni Mola wetu. Allah akawaambia, antaqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, siku ya Kiyama kisha msije mkasema kwamba sisi tumesahau ya Rab, tumekubali mbele ya Allah tukaandikishana, atulete duniani, kula yetu, kuvaa yetu, afya yetu, usingizi wetu, matumizi yetu ni juu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yetu yanayotakikana kumlipa Mwenyezi Mungu ni ibada. Usipofanya ibada ukaacha kumwabudu Allah ukaabudu kitu kingine, wewe itakuwa umefanya dhulma na ni shirki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna shirka la dhulmun adhim. Hii ni dhulma ya sampuli ya kwanza ambayo la yughfaru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisamehi, na msamaha wake kutoka ni sharti kubwa, ulete tauba na taubatan nasuha, tauba ya ukweli ya haki, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akutizame kwa jicho la huruma. Ama dhulma ya pili ni dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Mwanadamu ataidhulumu vipi nafsi yake? Itakapokuwa mwanadamu amemuasi Allah, jaza yake atakwenda katika moto wa Jahannam, na atakapokwenda katika moto wa Jahannam, yeye mwanadamu ndiye atachomeka, ndiye ataadhibika, ndiye atadhalilika, atakuwa ameidhulumu nafsi yake.
Ni dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzie. Dhulma hii sharti yake ya tauba ni msharti umfuate yule uliyemdhulumu. Hauwezi ukachukua mke wa mtu ukastarehe naye kisha usiku ukaamka ukamwambia Rabbi nisamehe madhambi, nimestarehe na mke wa mtu. Hauwezi ukaiba ardhi ya mtu kisha umwambia ya Allah nisamehe kwa kipande cha ardhi nilichoiba. Hauwezi ukanyang'anya, hauwezi ukamwaga damu ukaua kisha umwambie Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe. Hapana, haiwezekani. Umemkosea binadamu, msamaha wake kutoka ni mpaka uende kwa mwanadamu mwenzio ili uende ukaombe msamaha kwa dhulma uliyomfanyia. Asema shair, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu marta'uhu yufdi ila an-nadami tanamu aynayka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Tahadhari sana, sema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usidhulumu ikiwa wewe una uwezo wa kudhulumu. Mahala wewe ndio meneja katika kampuni, wewe ndio unaosimamia ujenzi, wewe ndio dereva katika gari, wewe ndio nahodha katika meli, wewe ndio msimamizi wa msikiti, wewe ndio mudiri wa madrasa, wewe ndio unaisimamia mashamba wakulima. La tadhlimanna, usidhulumu.
Pupa sana dhalim, anamuacha dhulumu tu, na akidhulumu anafanikiwa. Hakuna anayemwingilia katika dhuluma anayoifanya, hakuna anayemuuliza kwa sababu ana power. La yumli lidhalim, Allah subhanahu wa ta'ala hamfanyii pupa dhalim, lakini asema hata idha akhadhahu, siku Mwenyezi Mungu atakapokuja kumtia mkononi, lam yuflituhu, haponyoki, afanye atakavyofanya, 40 zake zikifika dhalim, Allah subhanahu wa ta'ala atamtia mkononi na atamwadhibu kwa dhulma ambayo kwamba anaifanya. Leo ulimwengu mzima watu wanalia, huwa analia nimenyang'anywa ardhi yangu, huwa analia nimenyang'anywa shamba, huwa analia nimenyang'anywa nyumba. Watu wanaonesha watu nguvu, istikbari. Mimi babangu amekufa kwa mfano, mama yangu ni mjane, nyumba aliyoacha babangu ni yangu. Wakaja maami wakaitwaa kwa nguvu, akaja mtu akanidhulumu na istikbari zile anazo yeye, na mimi nikawa sina pa. Ulimwengu mzima watu wakawa wanalia. Basi usidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaacha. Iko siku yao madhalimu watakamatwa. Fi ahdi Umar ibn al-Khattab, zama za Sayyidina Umar, alikuja mwanamke akaja kushtaki ofisini kwa Sayyidina Umar, akamwambia mimi nimekuja kushtaki huyu mwanamke mwenzangu, akhadha shibra ardhi, ameninyang'anya kipande changu cha ardhi, mimi na yeye majirani, amesogea polepole, amesogea polepole mpaka amenifinya, amechukua ardhi yangu ya Amir al-Mu'minin. Akaitwa yule mwanamke akaambiwa, a anti akhadhti shibra ardhiha, wewe umechukua ardhi yake kweli huu? Wallahi, mwanamke akasema, wallahi ana akhidhu shibra ardhiha baada ma sami'tu min rasulillah, mimi naweza kumnyang'anya huyu, naweza kuchukua ardhi yake kwa maneno niliyoyasikia kwa Mtume Muhammad? Kweli naweza kumnyang'anya huyu? Siwezi kumnyang'anya. Mtume alituambia maneno makali, atuambia ittaqi da'wata almadhlum. Tumesema iogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Laisa bainaha wa baina Allahi hijab. Dua hiyo akiomba mtu aliyedhulumiwa akakukalia chini akashtaki kwa Mwenyezi Mungu, wewe utapata tabu ndugu yangu. Kama si leo ni kesho, kama si kesho ni kesho kutwa, kama si wiki hii ni wiki ijayo, kama si mwaka huu ni mwakani. Lazima Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa dhulma uliyoifanya. Yule mwanamke akamwambia Umar, mimi nichukue ardhi yake huyu, niibe ardhi yake huyu kwa maneno makali niliyoyasikia kwa Bwana Mtume Muhammad. Umar akamwambia, umesikia nini kwa Mtume? Akamwambia, sami'tu Rasulullahi yaqul ittaqi da'wata almadhlum, nilimsikia Mtume akisema ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa, fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua hiyo haina pazia, maombi yake ni direct kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majibu yake yanakuja hapo hapo. Sayyidina Umar ibn Khattab akamwambia kuchukua, akamwambia wallahi sikuchukua. Umar ibn Khattab akamwambia, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa huu mwanamke anasema urongo na kuomba ya Rabbi mtoboe macho yake awe chongo, asife hapa duniani mpaka apofuke awe chongo. Na ya Rabbi, ile ile ardhi aliyoiba, twakuomba ya Rabbi iwe ndiyo sababu ya mauti yake ya kufa. Wallahi, huyu mwanamke akakaa miaka miwili mitatu, akapatikana na maradhi ya macho, akapofuka macho. Alipopofuka macho, ile ardhi aliyoiba ya watu akawa amefukua shimo yuamwaga taka. Sasa amepofuka macho usiku, ametoka yuaenda choni, akaanguka katika ile ardhi, akavunjika shingo, akafa pale pale kwa dhulma alomdhulumu mwenzie. Tena kasingizia na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mama huyu alioshwa, ikatukuliwa janaizi wakati anataka kusaliwa, Umar akasema mimi huu sitomswalia, na Sayyidina Ali ibn Abi Talib akasema sitomswalia, na Uthman ibn Affan akasema sitomswalia. Kibaru sahaba wakajitenga kukosa kumsalia mwanamke ambaye amedhulumu, na hii ilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Walipoenda vitani, kulikuwa kawaida ya ghanima zile zinazochukuliwa ghanima kwa makafiri huletwa kwa Mtume Muhammad, alafu Mtume ndio anazigawanya ghanima. Sasa mmoja wa maswahaba alidanganywa na sheitani akapata mkufu wa dhahabu akauficha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kama ameuficha. Ikafika marratil ayyam washuhur wasinin, kapita miezi, Sahaba akafa. Baada ya kufa amekoshwa, anataka kusaliwa, Jibril anateremka mbele ya Mtume Muhammad, anamwambia la tusalli alayhi, usimswalie, huyu ni dhalim. Ndugu zangu katika imani, tuogopeni sana dhulma, kwa sababu ukidhulumu wewe wala haramu, mke wako wamlisha haramu, watoto wako wawalisha haramu, nyumba mzima inakulia katika haramu na dhulma. Na ndio maana siku hizi utasema huu hakuadhiniwi, huu watoto wake hawaadhiniwi. Si watoto kuadhiniwa, yeye baba hakuadhiniwa yeye kwanza. Tusiwasingizie watoto kwa hawakuadhiniwa. Baba na mama hawakuadhiniwa, ni madhalimu wakubwa, wamelisha watoto wao haramu ya dhulma. Allah amewachukua watoto katika malezi yale machafu, wamekulia katika njia chafu. Siku moja, ndugu zangu katika imani, watu wanadhania kudhulumu labda umchukue mapesa mengi au ardhi kubwa. Sikieni kisa cha maswahaba wawili. Maswahaba wawili wa Bwana Mtume Muhammad walitoka shambani. Walipokuwa wametoka shambani waja zao mjini, wakakuta shamba kuna mpaka katikati, yani huku shamba na huku shamba, katikati pana njia, kuna mahindi yameanguka katikati ya njia. Yule sahaba mmoja akamwambia mwenziwe, hili hindi ni la huku ama ni la huku? Ule rafiki yake akamwambia, mimi naona ni la huku kwa sababu liko na karibu na upande huu wa huku. Wakawa na bishana, ni upande huu ni upande huu. Akamwambia, bwana, chukua kitupe upande huu huku. Ule sahaba akachukua ile hindi likachukuliwa likatupwa ule upande wa shamba lingine. Wale mabwana wakaenda zao kwa siku nyingi. Yule alochukua suke akatupa, ikaja wakati akafa. Akafa. Baada ya kufa, huyu rafiki yake ambaye yuko duniani alimuota yule rafiki yake ambaye yuko akhera. Si ni kawaida watu kuotana? Sisi mara nyingine unamuota baba yako, rafiki yako, jirani yako. Huyu bwana akamuota yule rafiki yake, akamwambia, madha faala bika rabbuka, Mola wako amekulipa nini? Ule sahaba akamwambia, wallahi mimi niko katika dhiki ya adhabu ndugu yangu. Akamwambia, waadhibiwa kwa nini? Jahadta maa rasulillah, wewe umekwenda jihadi pamoja na mtume, wewe umefanya da'wa na mtume, wewe ni hafidhul Quran, kilichokupeleka katika adhabu ni kitu gani? Yule aliyoko akhera akamwambia, ndugu yangu, wakumbuka siku ile tulikuwa shambani, twaja mjini, tukakuta mahindi yameanguka ndani katikati ya njia, tukalikisia kwamba mahindi ni ya huko, kumbe si ya kule, ni ya huku. Yale mahindi ya watu ndio nilokamba mpaka sasa nimeshikwa. Angalieni ndugu zangu katika imani, kwani bwana huyu alikula, alipeleka nyumbani, alikisi tu kwa akili kwamba ni la huku, ni la huku, akalitupa upande mwingine, kumbe si la upande mwingine. Ameshikiliwa akhera kabrini na ana adhabu, mpaka akamwambia mwenziwe, na kuomba kesho ukipambauka asubuhi mapema uende ukachukue mahindi ya watu uregeshe. Ule bwana akenda, mashamba yashavunwa, ikabidi amuite mwenye shamba amuombe radhi, na akamwelezea hali ilivyo. Yule akamwambia, mimi bwana, shamba langu ni kubwa, hilo hindi moja hata sina habari kama limechukuliwa ama limetupwa upande mwingine, mimi nimemsamehe dunia fil akhirah. Siku ya pili yule sahaba alipolala akamuota mwenziwe yuko katika starehe la Jannatul Firdaus. Tumsalieni Mtume Muhammad, yuko kwenye starehe la Jannatul Firdaus. Dhima ya mahindi ya watu aliotupa kule na hakula. Piga hesabu, amekula ngapi? Wewe ukijirika jarifa limewekwa jarifa, samaki wa watu wamtoa. Mwenye kibanda kizubaa kidogo tu tomato umepita nao. Wewe ni wizi tu, simu za watu waziiba. Umeona kikoi kimeanikwa, mtu amefua nguo vesti kastuma, wapita nao. Sidiria wapita nao. Wewe una mangapi ya dhulma ambayo umeyafanya ndugu yangu katika imani, ambayo umekula? Huyu bwana hakula, na adhabu aliyoipata ni hii. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu ikiwa wewe una uwezo wa kudhulumu. Fadhulmu martauhu yufdi ila nadam, dhulma mwisho wake inakupeleka katika majuto. Asema tanamu ainaika, wewe ulidhulumu, walala vizuri, wapapasa na kitumbo, umefungwa na feni, lakini walmadhlumu muntabihun, yule anadhulumiwa halali, hafungi macho, yuwakuapiza usiku, yad'u alaika, anakuapiza kwa Mwenyezi Mungu. Wa ainu llahi lam tanami, na macho ya Mwenyezi Mungu hayalali, yuwaona usiku na mtana. Kama wewe ndugu yangu umemdhulumu mwenzio, fanya bidii sahihi, uchukue hatua ya kwenda kuomba radhi.
Kama ulilala na mke wake, kama ulikula mali yake, nenda bwana, mimi nilifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, nimekuja ndugu yangu kwa ajili ya Allah, naomba radhi unisamehe. Na kama ukufanya hivyo, mzigo wa dhulma utaubeba mpaka siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu yaqulu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروا الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم التائب من الذنب كمن لا ذنب له. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا.